Janga la COVID-19 limefichua udhaifu wa mifumo ya sasa ya vyakula baada ya kubainika mataifa mengi yalikumbwa na changamoto za uzalishaji wa vyakula na kulazimika kutegemea misaada. Afrika ni mojawapo ya mabara yaliyoathirika zaidi na upungufu wa chakula, hivyo basi kulazimika kuagiza chakula kingi sana kutoka nje ya bara hili. Hili limedhihirisha mapungufu yaliyopo katika mfumo wa uzalishaji vyakula barani Afrika.
There's not just a silver bullet on
Hakuna suluhisho iwapo tutatumia teknolojia moja tu ili kusuluhisha haya yote. Tunajua kuwa tuna shida nyingi, na ndiyo sababu hatuongei tu juu ya suala la kilimo, lakini ni suluhisho la mfumo wa chakula ambalo linahitaji teknolojia zaidi kuhakikisha kuwa wakulima wanastahimili, wana teknolojia sahihi na wanajua jinsi ya kuzitumia na kuzimudu.
Viongozi wa bara la Afrika wanajadili mikakati ya kuboresha hali katika sekta ya kilimo. Mikakati hii inahusisha kupambana na kadhia ya kupotea kwa chakula, hasa wakati ambapo baadhi ya sehemu kame zinashuhudia kiangazi kinachoathiri uzalishaji wa chakula.
We've also put in place programs that encourage the
Tumeweka mipango ambayo inahimiza ukuaji wa zao la asilia la chakula kama mtama na hata mhogo, na pia tunahimiza watu kukumbatia ukuaji na utumiaji wa mboga za asili ambayo ina lishe bora zaidi, na ninaamini ni muhimu sana hasa kwa wale walio katika maeneo yenye ukame zaidi.
Walengwa wakuu wa kuendeleza kilimo wakiwa ni vijana. Tayari baadhi yao wameanzisha miradi tofauti inayoweza kustahimili ukame ili kukuza vyakula katika maeneo ambayo ni nadra kupata mvua.
Kulingana na sisi kama sisi kampuni ya irrigation, tunaweza saidia wakulima kuelewa hii mvua ikinyesha, tuseme ni season moja ikinyesha, wataweza je kuharvest hiyo maji. Tunaweza waonyesha jinsi ya kutengeneza water pans, waweze kuharvest hiyo maji. Kisha wakisha harvest hiyo maji, sababu mimea haitegemei mvua, mimea inategemea tu maji. So wakisha harvest hiyo maji, wanaweza tumia hiyo maji kwa muda mrefu, almost the entire year kuirrigate. Na that's why tena tuna introduce technology ya drip.
Kama njia moja ya kuhimiza mataifa kukuza vyakula vinavyostahimili ukame, AGRF hutoa tuzo kwa mataifa na taasisi kwa mchango wao. Taasisi ya utafiti ya ICRISAT ndio imetuzwa mwaka huu katika juhudi zake za kutafiti na kutoa mbegu ambazo zinaweza kustahimili ukame na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Provinces mbalimbali na provinces za Northeastern, na mimea ambayo inakaa shambani muda mrefu sana, saa zingine inapatwa na ukame kabla haijafika kukomaa. Kwa hivyo tuna promote sana mimea ambayo yana muda mfupi, yanakomaa katika muda mfupi, ili hata kama mvua inakatika katikati, wakulima wasikose mazao kabisa, angalau wapate kidogo. Na hiyo mimea inasaidia sana wakulima ili wasipate kitu tunaweza kuita total loss, wapoteze mazao yote, lakini angalau wapate kidogo.
Kongamano la kuboresha kilimo linaendelea jijini Nairobi. Ni kongamano ambalo limehudhuriwa na washikadau katika sekta ya kilimo, viongozi wa bara la Afrika na vilevile wafanyi biashara. Mambo ambayo yamekuwa yakijadiliwa ni jinsi ya kuendeleza ukuaji wa chakula barani Afrika, hasa katika maeneo kame, na vilevile jinsi ya kuongeza kipato cha wakulima barani Afrika. Mkutano huu utakuwa unaendelea hadi siku ya Ijumaa pale ambapo serikali zitakuwa zinatoa azimio lao kuhusiana na kilimo barani Afrika. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.